Na familia moja jijini Nairobi inatafuta usaidizi wa kifedha ili kumwezesha mwanao wa kike kupokea matibabu nchini India. Emily Zawadi Okal mwenye umri wa miaka 12 anaugua ugonjwa wa anemia ya Selimundu, kwa kimombo Sickle Cell Anaemia, na anahitaji shilingi milioni 10 ili kugharamia upandikizaji wa uboho, kwa kimombo Bone Marrow Transplant. Familia yake inasema haina uwezo wa kufadhili matibabu hayo.
Akiwa na umri wa miaka 2, Emily Zawadi aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa anemia ya selimundu, kwa kimombo Sickle Cell Anaemia, ya aina isiyo ya kawaida ya chembechembe za damu ambayo hufanya seli nyekundu kupoteza umbo lake la kawaida na kujipinda. Kwa miaka 10 iliyopita, Emily amekuwa akitumia dawa kila siku.
It is very painful to see a young child having to take up to 4 tablets on a daily basis. And that is when she is well. So the moment that she gets an attack or gets an infection and has to be admitted, there are times when she has to take from 8 to 10 different medicines in a day.
Kutokana na hali yake ya kiafya, Emily ana hatari ya kupata maambukizi mengi tofauti ambayo humfanya kulazwa hospitalini mara kwa mara.
We get up to 3 to 4 admissions in a year, which is so difficult, which interferes with her schoolwork and also limits her in the sense of she's not able to do things that she would like to do at her age that the other normal children would do.
Hata hivyo, kufuatia utafiti mbalimbali wa wazazi na ushauri kutoka kwa madaktari, Emily anaweza kuishi maisha ya kawaida bila maumivu kupitia matibabu ya upandikizaji uboho, kwa kimombo Bone Marrow Transplant, yanayopatikana nchini India.
The bone marrow transplant is a very costly procedure. Pre and post cost will be approximately Kenya shillings 10 million. Emily will be required to do 3 chemotherapy sessions, and she will, after doing the 3 chemo sessions, then the transplant will be done. After the transplant has been done, she'll be required to stay at the hospital in India for a minimum of 4 months. Reason for that is that she really needs to be close to the facility so that they can monitor her progress. It's a very sensitive procedure.
Familia hiyo sasa ina matumaini kwamba Wasamaria wema watajitokeza na kutoa mchango wao wa kifedha.
It is quite a mountain for us as a family to climb, but one thing that we are really determined to do is to do all that is humanly possible to try and get her an opportunity to do this procedure. Then, of course, as goes with everything, we really put this in God's hands.
Michango hiyo inaweza kutumwa kupitia nambari ya paybill 8001631, 8001631 kwa akaunti yenye jina Emily Zawadi Okal au kupitia nambari ya M-Pesa 0757454037. Jacqueline Macharia, Dira ya Magwiji.